Ni ligi kuu ya NBC, NBC Premier League 2022-23. Majukwani mashabiki si wengi sana, lakini wafia timu wako hapa kwa ajili ya kuanikiza ama kuipa timu yake nguvu kadri anavyoona inafaa. Timu zote mbili zinaingia uwanjani na hii ni mechi muhimu kwa timu zote mbili, vinginevyo utakuwa ni mchezo wenye mvuto. Na Ruvu Shooting wamekuwepo hapa Mbeya kwa takriban wiki tatu wakifanya maandalizi ya mchezo huu, na mara ya mwisho walicheza hapa dhidi ya Mbeya City wakishinda magoli 2-1, na wamekuwa hapa na Mbwana Makata amesema wamesha kuwa vizuri kabisa, hali ya hewa ya Mbeya imekuwa rafiki kwao na wakutazama kwa jicho la tatu kwa timu zote mbili. Mbwana Makata anasema mchezo huu ni muhimu sana kushinda, na kama atashinda mchezo huu basi inawezekana akaenda kucheza playoff au asishuke daraja kabisa, manake hii ndo mechi unaweza kusema ni karata dume. Kikosi cha Tanzania Prisons wako wachezaji waandamizi sana, nikiangalia safu ya ulinzi nene
Kabisa ni asili ya viungo. Ukimwangalia Jumanne ni Kazi Alfadhil ana asili ya kucheza kiungo pia, lakini pia uwezo mkubwa wa Jumanne Alfadhil ni kucheza namba tofauti
yuko hapa Jonisia Rukia anasema kandanda ianze. Asalamu alaikum, ni Sokoine Mbeya, pitch ni kijani kabisa. Mohamed Abdallah Bares jaribu kucheza mpira mrefu, Haruna Chanongo katikati, katika nafasi nzuri hiyo kwa Ruvu Shooting, weka ndani kule, wow! Bao la mapema kabisa linafungwa katika mchezo huu, anatikiswa mapema kabisa. Hii bila shaka ni pigo kwa Tanzania Prisons ambao hawajakaa sawa hata dakika mbili za mchezo hazijafika, tayari wameshachezea kichapo. Valentino Mashaka huyu aliwapiga Mbeya City na amerudia kufunga bao zuri kabisa. Wanakusanyana pale, wanapongezana katika mchezo ambao wanaanza safari hii Bwana Makata, na wakitazama ilianza kama mzaa. Michael Aitan alijaribu kucheza mpira ambao Elfadhil alicheza mpira umepita katikati, Valentino akaambia chukua chuma hiyo, na golikipa Yona Amos Charlie bin Taban hana cha kufanya. What a goal Shaban!
kabisa. Katika makosa ambayo amefanya Jumanne ni Kazi Alfadhil kuondosha ule mpira Valentino Mashaka,
Bao la mapema kabisa Valentino Mashaka, huyu hana mashaka,
na amekuwa bora sana uwanja huu, anafunga balaki la pili katika uwanja huu, aliwaadhibu Mbeya City,
na miminwa ndani katika nafasi, cheza ile anakula guso, nafasi nyingine hiyo anaondosha. Prisons 0 Ruvu Shooting. Hii ni nafasi ambayo iliminwa chuma moja kala ile crossbar, mtambao wa panya ile.
aliweka ile Meshak Seleman.
Babunyo Abdallah Rashid goalkeeper Aitan. Referee Jonisia Ruki anasema ni free kick pigwa kuelekezwa eneo zuri lile.
Pasa kwa makini sana kumtazama Meshak Seleman, ana kasi. Meshak Seleman akitokea kushoto, Edwin Barua akitokea kulia. Bwana Makata
Yuko Salum Mashaka Kimenya anajaribu kuizungusha zuri kabisa. Oh! Anachomoa bao vizuri kabisa chuma ine Elifadhili mkongwe huyu ndani ya kikosi cha Tanzania Prisons. Ni kama amesahihisha makosa defense line, manake walimpa nafasi Valentino Mashaka amekwenda kuweka mpira kambani. Free kick ya Salum Kimenya ya dakika 6 za mchezo ilizungushwa vizuri kabisa hii. What a take, what a finish. Elfadhil Mkongo amepress tu kirahisi, alikuwa kwenye nafasi nzuri mno. Kongole
kabisa, pressing nzuri, nafasi nzuri,
Dabi anajaribu kuweka mkwaju wa mbali mbali na kutoka goalkeeper, lakini bado yupo katika himaya. Shuti zuri sana ili ilikuwa ni kama surprise kwa goalkeeper Yona Amos.
maamuzi sahihi kabisa. Kiungo kati wa Ruvu Shooting Zuberi Dabi ilidunda kabla ya kufika kwa mlinda mlango Yona Amos.
Wanapiga nyimbo tofauti tofauti. Jumanne Elfadhil ni super tall mchezaji, anacheza slow but sure, ana uhakika sana na anachokifanya uwanjani. Michael Aidan mwamuzi anamuonesha kadi ya njano Jonisia Rukia, kambio amecheza foul hiyo hapo. Brass band ya jeshi la magereza wako pale, ukisikia mdomo wa bata
Moja kati ya nafasi ambayo alipoteza Meshak Seleman kwenda kula nguzo, alifanikiwa kuipiga na mguu wa kushoto. Mlinda mlango alipangusa kidogo Abdul Rashid,
ungedhani pengine ni cross, kumbe mtu anaweka. Angalia hii shoot ambalo limkuta Yona Amos, sema ni goalkeeper mjanja mjanja.
aliweka Zuberi Dabi, ilidunda kati kabla haijafika kwenye Eneo ambayo yupo mlinda mlango Yona Amos, na hii ndio bao la kutangulia la Ruvu Shooting. Valentino Mashaka
Akili yake ilikuwa ni nzuri na wanafanya mabadiliko. Anajaribu kuweka cross ndani kulao. Nzuri sana alicheza ile kaka, ile ilikuwa imekubali.
alifanikiwa, alitengenezewa Edwin Balua akaiweka alipo Jeremia Juma Mgunda, aliipanaza kidogo mlinda mlango Abdul Rashid tayari alikuwa amekubali akiangalia tu, lakini sentimita chache
So Salum Mashaka Kimenya anaimenya nzuri kabisa, Babunya anatoa nje. Omari Abdallah cheza maridadi ile, anaigusa Elfadhil zaidi katika nafasi nyingine, Valentino Mashaka cheza goalkeeper Yona Amos. Mwamuzi anasema kazi kwenu, anaachiwa Jeremiah Juma, imevuka juu kabisa mtambao wa panya, ni goal kick. Mafande wa jeshi la magereza Tanzania, Ezekia Mwashilindi anaweka kwa Mbangula na control Mbangula sasa bado anacheza vizuri kabisa. Oh, Balua
alipata kigugumizi. Mpira wa Ezekia Mwashilindi ilipigwa pinpoint pass moja nzuri alipo Samson Baraka Mbangula Koplo akakontrol mpira, control ikawa mbovu. Edwin Balua katika finishing alikosa utulivu, kwa anamchagulia nafasi mlinda
Jeremiah Juma anatafuta nafasi, engo ya pili. Omari sasa Abdallah anamwekea pasi Abraham, weka cross, bado ana nafasi ya kusahisha, weka cross nyingine, Nana na control ball ile. Edwin Balua anaachia pasi Ezekia Mwashilindi, kama anapiga bado, weka upande wa pembeni Abraham anaweka cross, cheza Babunyo Abdallah Rashid Abdallah, na sio wako wengi, wako wote kwao wako wote. Mechaka weka cross nzuri kabisa, mkuta wow! Bao zuri kabisa linafungwa na Jeremia Juma Mgunda, mmoja kati ya mastraika bora kabisa katika NBC Premier League. Bila shaka anasubiri kukera kwa staili yao ya kuku kishingo. Hawa anastahili, usione kama amezubaa pale, hiyo hapo Masela kuku kishingo ni Tanzania Prisons. Hii inaumiza sana moyoni. Namuona Asukile Super Benjamin amekwenda kumpongeza pale Jeremiah Juma. Cross mdondo sinzia ile ya Kimenya. What a cross, what a finish, super super nzuri sana, goli imefungwa hapo. Kwanza mtu amekalishwa Shaban, tukubaliane, inamkuta pale Jeremiah Juma anamaliza vizuri mno.
kabisa
Babunya amesimama kama mnazi tu.
kabisa. Assist ya pili ya Salum Mashaka Kimenya akifanya hivyo kwenye bao la kusawazisha. Salum Kimenya dhidi ya Ruvu Shooting akiwatanguliza Tanzania Prisons wakipachika bao la pili. Assist ya pili kwenye mchezo wa leo ya Salum Mashaka Kimenya. Pressing imekuwa kubwa sana ya Ruvu Shooting, wamefunguka na idadi imeongezeka wachezaji ambao wanakwenda kushambulia kwa Ruvu Shooting.
Omari Kindamba cheza mpira umekwenda nje. Oh! Au vipi? Gandila Shaban, goal kick, point 3 Wajelajela Tanzania Prisons magereza pilau italika leo dakika 45 kipindi cha kwanza 2-1 katika scoreboard, Tanzania Prisons dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo mzuri, clash ya maana, timu ambazo ziko chini ya msimamo. Kipindi cha pili uwanjani Sokoine Mbeya, NBC Premier League, Wajelajela Tanzania Prisons dhidi ya Ruvu Shooting. Anaweka nafasi nzuri sasa, bosa anasema oh, Jeremiah Juma! Ni kama vile vijana wa Ruvu Shooting wamepigwa na ganzi nzito kwelikweli, walisimama tu hawaelewi, wakifikiria pengine ni offside, lakini Jeremiah Juma na kanyaga kama bodaboda huyo, anaondoka. Bao la pili kwake, bao la tatu kwa Tanzania Prisons katika mchezo huu. Ruvu Shooting watajilaumu wakimtazama line 2 kama angenyosha kibendera na akawatandika. Hebu tuone katika engo hii, walizubaa wachezaji wako sita katika eneo lao, kibendera chini hiyo hapo.
Alikuwa onside Jeremia Juma Mgunda, alishinda kuondola mpira. Shabani Msala kama alifanya setting kwa Jeremia Juma Mgunda, anachagua wapi alipo mlinda mlango Abdul Rashid, Akijitokeza, what a celebration, akiwasha pikipiki. Jeremia Juma Mgunda anatanua uongozi Tanzania Prisons, anaweka kambani chuma cha tatu. Staili mpya hiyo, staili yao ni kukishingo, aliweka ile Meshack Selemani. Shabani Msala kama aliseti kwa Jeremia Juma Mgunda, akamchagulia nafasi mlinda mlango Abdalla Rashid. Angalia utulivu mkubwa sana wa Jeremia Juma Mgunda, areceive mpira, anafanya turning ya chap,
Na huu mpira ulichezwa na mchezaji wa Ruvu Shooting, alimpasia ni kama back pass.
alifanya assist. What a celebration.
Back pass hiyo
Angalia namna ambavyo anafanya pressing, utulivu mkubwa sana idara ya kiungo.
inawekwa sasa pembeni, nafasi nyingine. Oh, nafasi nzuri sasa, Mbangula cheza vizuri kabisa, clearance bora kabisa ile. Bendera kama ni offside.
Alikuwa na uwezo wa kuscore, alipata kigugumizi Jeremia Juma Mgunda, na alikuwa anafanya setting kwa Abdalla Omari ambaye alikuwa kwenye nafasi, bali alikuwa na uwezo wa kushoot.
Mapema kabisa dakika ya kwanza, lakini mabomu ameyanyanyua. Jeremia, what a save! Abdallah Rashid Babunyo, msemo wako amefyatua bunduki.
Aliweka ile, alifyatua Jeremia Juma Mgunda,
What a strike! Kama naua.
alipalaza ile mlinda mlango Abdalla Rashid. What a save! Alipeleka mwili mzima ule. Wanafanya build up kule nyuma.
Abraham Ibrahim anaweka cross nzuri kabisa na kutana nayo nzuri mno ile.
Du! Aliweka
Hii cross tamu sana hii, sukari.
Ibrahim Abraham, alisafiri Edwin Barua, lakini timing ile cross piga kichwa ambacho
Ni kama amekodi eneo la kiungo sasa. Tanzania Prisons wamezima kweli kweli. Abraham anaweka cross sasa katika nafasi ile, Mbangula anamwekea vizuri kabisa Nyantini, bado wanao Jeremia Juma Mgunda anamwekea Kimenya, mtaalamu wa cross, anaizungusha ndani katika nafasi ile, offside, anapiga yeye Edwin Balua. Kudadeki aliitafuta nia post ile, Babunyo alidive vizuri sana,
alijaribu kuizungusha, lakini
ilikuwa ni off target, imepita kwenye nguzo pale. Katika nafasi nzuri sasa ile Omari Abdallah, mpira umekwenda juu namna gani? Ilikuwa ni nafasi nzuri na anabadilisha vile vile ilikotoka inarudishwa kule kule. Salamu za Pasaka, ana control sasa Balua. Edwin kwenye nafasi yake, Edwin Balua, wewe nje. Du!
alikuwa kwenye nafasi nzuri sana, areceive akamzungusha mlinzi wa kati Baraka Mtui, mlinda mlango Rashid Abdalla tayari alikuwa amekubali, iliwekwa ile ya chini chini tazama kushambulia.
Jeremia Juma, Jeremia Juma mzuri sana kwenye kupiga mashuti, yani off target. Mari Kindamba, Yona Amos goalkeeper yuko macho, inazungushwa nzuri ile.
Na Jumanne Nikazel Fadhil wamekuwa sharp sana kucheza mipira ya juu.
Chona ni mtu chuma kweli kweli. Chona unaweza sema ni foul. Kadi ya njano kwa Haruna Chanongo, anakwenda nje Kindamba. Inazungushwa kona maridadi kweli kweli. Samson Joseph Bangula anakwenda nje, anaingia Marco Muhilu.
Hata
So, kwenye football kuna maajabu yanatokea, lakini kwa mambo yanavyokwenda bado nzito sana hii. Haruna Chanongo, Haruna mpira umebabatiza, cheza Yona ameondoa, cheza vizuri kabisa. Hezekia Abraham ameutoa nje na anaonesha kama misuli imekaza. Zimesalia dakika takriban 2 mchezo kumalizika 3-1. Najaribu kumwelewa maana ushindi muhimu sana huu. Anaonyeshwa kadi ya njano Zuberi Dabi, kipara kile afukaachia mzuzu.
Lambert Sabianka na Ezekia Mwashinini pamoja na Joshua Nyantini.
Zile dakika 5 za kuongeza zimeshamalizika na mechi imemalizika. Ushindi ni kwa Tanzania Prisons wa Jela Jela.
Moja kati ya mchezo mzuri, mchezo mkubwa ambao umemalizika Jumapili ya Pasaka, Tanzania Prisons wakiondoka na ushindi wa bao 3-1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.